Unaweza, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana. Asikata, mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu.
Enda mbele za Bwana kwa maombi, mtu wa Mungu. Baba yetu Mungu wa milele, wewe unaweza yote, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni nguvu yetu. Asante kwa ajili ya jioni njema ambayo Bwana umeifanya. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili, asante kwa ajili ya kila mmoja anayetufuatilia kwa vyombo vya habari, anayefuatilia mahali popote alipo, sauti inaposikika, tunauliza damu ya Yesu ikafanye upatanisho juu ya kila nafsi. Tunauliza damu ya Yesu ikafanye upatanisho juu ya kila nafsi. Tunauliza utakasa juu ya kila fikra. Tufunulie akili tupate kukujua, tufunulie akili tupate kukujua. Roho ya Bwana we juu yetu, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Tujaze maarifa ya mapenzi yako katika hekima yote na ufahamu wa roho, ukatufunulia leo Yesu Mwokozi, ukatufunulia leo Yesu mponyaji, ukatufunulia leo Yesu mweza yote. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, tukuze Yesu katika kusanyiko hili, tukuze Yesu. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana. Neno lako ni nyundo, neno lako ni moto. Acha likapande ponda kila kazi za ibilisi, acha likachome kila kazi za ibilisi, likafanikiwa katika yale unaolituma. Nanyenyekea mbele zako nikijua ya kwamba sina ninachoweza kusema, ila Bwana unaweza kusema ndani yangu. Ukanipe usemi Jehova, ukanipe usemi Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, amen. Shangilia Yesu aliye hai, shangilia Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba uketi, naomba uketi. Tafuta mahali pazuri ambapo unaweza ukatulia, ukaketi, mtu wa Mungu, upate neno la Bwana kwa siku ya leo, upate habari za Yesu wa Nazareti, Mwokozi wa ulimwengu, aliyetupenda upeo akayatoa maisha yake msalabani kwa ajili yetu. Karibu sana mtu wa Mungu, bali popote ulipo, ni saa ya habari njema inayoweza kukuponya, inayoweza kukuokoa, inayoweza kukusaidia, haijalishi mahali ulipo. Tuna habari njema tena jioni ya leo. Wapendwa watu wa Mungu, tunasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 23. Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Neno la Bwana linasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Hizi ni habari za Yesu Kristo alipokuwa katika mwili, na leo yuko ndani yetu, ananena kwa vinywa vyetu, anafanya kazi pamoja nasi. Huyu Yesu wa Nazareti alizunguka katika vijiji vyote vya Galilaya, alikuwa akifundisha neno la ufalme wa mbinguni, alikuwa akihubiri neno la ufalme wa mbinguni, lakini aliwaponya watu, alitenda ishara na maajabu, aliponya udhaifu wa kila aina. Ndivyo alivyotangaza habari njema za ufalme wa mbinguni. Habari hizi ametupa agizo tupate kukuletea, ametupa agizo tupate kuzitangaza, na kazi alizofanya ndizo tunazofanya. Yuko mahali hapa akisema nasi leo, yuko mahali hapa akileta habari njema, na Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 15.
Luka sura ya 5 mstari wa 15 anasema, lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wasikilize na kuponya magonjwa yao. Watu walienda kwa Yesu wasikie habari njema za ufalme wa mbinguni, lakini waponye magonjwa yao. Na leo tumeleta habari njema za ufalme wa mbinguni. Oh, usisikie tu, lakini uponye na magonjwa, ufunguliwe kutoka katika vifungo. Usisikie tu, lakini ukutane na Mungu aliyekuumba. Haleluya! Wapendwa watu wa Mungu, nilete ushuhuda wa Yesu Kristo alipokuwa akifundisha kutoka katika kitabu cha Marko sura ile ya 5 mstari wa 21 hata ule wa 43. Tuone kwa sehemu mambo ambayo Yesu alifanya na namna ambavyo aliwasaidia watu na namna ambavyo tunaweza kusaidika leo. Maana Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwake hakuna kubadilika. Anadumu kuwa mponyaji, anadumu kuwa mwokozi, anadumu kuwa mweza yote. Biblia inasema hivi, kitabu cha Marko sura ya 5:21, akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakakusanyika mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje weke mikono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano wakamfuata wakimsonga songa. Biblia inasema mstari wa 25, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu alikifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zake zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili aone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, hata akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Ni habari za Yesu alipokuwa anatangaza habari za ufalme wa mbinguni. Na ukiendelea kusoma utamkuta kwamba alikutana na yule mwanamke Msamaria akamsaidia, alafu akaenda kutangaza habari. Ukisoma utakuta kwamba alikutana pia na Mgerase ambaye alikuwa amefungwa, akamfungua, akaenda kutangaza habari. Na watu waliposikia basi wakakusanyika. Na katika kwenda kwake akawepo mtu huyo ambaye anaitwa Jairo. Alitaka binti yake apone, na akamwambia Yesu, ninaomba twende nyumbani ukaweke mkono kwa huyu binti yangu naye atapata kupona. Na Yesu akawa tayari kwenda, kama ambavyo yuko tayari leo. Amekuja kukuokoa utoke katika vifungo vya dhambi, utoke katika hofu ya uchawi, utoke katika hofu ya kutumikishwa na mauti na magonjwa ya kila namna. Yuko leo anataka kukusaidia. Lakini ninatamani leo tumwangalie huyu mwanamke ambaye alikutana na Yesu kwa namna ya kipekee, ambaye alimgusa Yesu kwa namna ya kipekee. Biblia haitaji jina lake, lakini inataja ni mwanamke mmoja. Mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu miaka 12. Alikuwa na shida ya kutoka damu miaka 12. Nataka uone maisha ya huyu mama alivyokuwa na Yesu alivyoyabadilisha, ili uone namna ambavyo maisha yako yalivyo na namna ambavyo leo Yesu anakwenda kukubadilisha. Nataka uone kwa sehemu namna ambavyo huyu mama alipita katika mapito, alafu Yesu akamsaidia, ili iweze kukusaidia katika mapito unayopita. Ujue namna ambavyo Yesu anaweza akakusaidia, Yesu anaweza akakuponya kama ambavyo huyu mama alipona. Leo ni siku ambayo wale waliopita kwenye mateso, wale waliopita kwenye magonjwa, Yesu anaenda kuwafungua, Yesu anaenda kuwaponya. Lakini pata ushuhuda ili ndani yako uwe tayari kupokea. Tunapofanya maombi, uwe tayari kupokea kile ambacho Yesu ameandaa kwa ajili yako leo. Haleluya! Mwambie jirani yako, rafiki, tulia sasa usikilize habari njema za Yesu mponyaji. Wapendwa watu wa Mungu, mimi sijui mahali unapopita, sijui tatizo ulilonalo, lakini namjua Yesu anayeweza kutatua matatizo yote. Namjua Yesu anayeweza kukusaidia. Huyu mama aliyekutana na Yesu alikuwa na mambo kadhaa. Kwanza, aliumwa miaka 12. Alikuwa mgonjwa miaka 12. Miaka 12 anatoka damu. Na ukisoma vizuri maandiko utajua huyu mwanamke alikuwa sio binti mdogo, alikuwa labda ni mama wa makamo, tunaweza kufikiri miaka 40, 30, lakini alikuwa ni mama ambaye ana maisha yake. Alikuwa ni mama mpambanaji, alikuwa ni mama aliyefanikiwa, alikuwa na maisha yake mazuri. Na katika mchakato wa maisha, katika safari ya maisha, akapata ugonjwa wa kutoka damu. Na huo ugonjwa Biblia inasema ulimsumbua miaka 12. Nimeona Yesu akimponya mtu alikuwa na shida ya mguu miaka 18. Sasa huyu mwanamke alipata shida miaka 12. Jambo la kwanza. Jambo la pili, aliteswa na aina ya matibabu aliyoyapata. Aliteseka na aina ya tiba ya wakati ule. Aliteseka na matibabu aliyopata kwenye hospitali za wakati ule. Unajua, katika hospitali matibabu wakati mwingine yanatesa. Wanaelewa wale wenye kansa ambao wanapigwa mionzi, wanaelewa wale ambao wanapata chemotherapy, namna ambavyo wanaweza wakateseka. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna mateso unaweza ukapata, lakini madaktari wanawaza yaliyo mema, maana wanaona ni bora kuokoa maisha yako kuliko mapito ambayo unapitia. Nimeona namna ambavyo watu wanateseka, maana mama yangu aliumwa kansa na akawa anateseka na hizo chemotherapy akiwa na miaka karibu 70. Nikamwambia utakufa kwa kansa, kufa utakufa, lakini utakufa kwa kansa. Na Yesu akamponya kabisa, mpaka leo ni mzima. Alikuwa na kansa ya koo mzee, lakini amepona, ni mzima kabisa. Hiyo shida hamna tena. Ila niliona namna ambavyo watu wanateseka kule Ocean Road. Ni kama huyu mwanamke ameumizwa na aina ya tiba aliyokuwa anapata. Na kama haikutosha, huyu mwanamke alifilisiwa kwa gharama za matibabu aliyoyapata. Sio tu kwamba aliumizwa na aina ya matibabu ya kila aina, lakini pia huyu mwanamke alifilisiwa hela zake zote kwa kulipia gharama ya matibabu aliyoyapata. Na kwa sababu aligharamia afya yake, alilipa katika hospitali kwa miaka 12. Uwe na uhakika huyu mama alikuwa tajiri, kwa sababu alipata wapi fedha za kulipa miaka 12? Miaka 12 anatoa fedha zingi, miaka 12 analipa madaktari. Ujue ya kwamba alikuwa tajiri aliyefilisika ndani ya miaka 12. Ndivyo alivyokuwa maisha yake huyu mama.
Na kama haikutosha, Biblia inasema hakupata maendeleo yoyote, haikumsaidia kitu. Biblia inasema, mimi sijui kama umepita kama huyu mama alivyopita, lakini Biblia inaonyesha haikumsaidia chochote. Na kama haitoshi, hali yake ilizidi kuwa mbaya, hali yake ilizidi kuwa mbaya. Na kwa aina ya ugonjwa wake hakutakiwa kukusanyika na watu, maana katika taratibu za Kiyahudi watu wanaotokwa damu hawakuruhusiwa kuchangamana na watu wengine, maana wangewanajisi. Na kama wangemfahamu amejichanganya na watu, angepata adhabu pamoja na ugonjwa wake. Sijui wangemfanya nini, anaweza kutuambia daktari adhabu alizokuwa anatoa, lakini kulikuwa na adhabu. Daktari Mchungaji Mona, ndivyo huyu mama alivyokuwa. Mimi sijui wewe ukoje, lakini ndivyo huyu mama alivyokuwa wakati anakutana na Yesu. Nataka tuone vitu vichache kabla ya kuingia kwenye maombi. Mambo gani alimsaidia Yesu akamponya? Alifanya nini katika hali yake Yesu akamponya? Biblia inasema wazi, mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu. Huyu mama alisikia habari za Yesu, na leo tumeleta habari za Yesu. Ukikubali kuzisikia kama alivyosikia mama huyu, Yesu anakusaidia, Yesu anakuokoa, Yesu anakuponya, Yesu anakuweka huru. Aliposikia ndani yake kuliumbika imani. Biblia inasema katika Warumi 10:17, Warumi 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Huyu mama hakumwona Yesu akitembea, ila walimpelekea habari waliokuwa wanaenda kumfariji katika hali yake ya kufilisika, katika hali yake ya mateso, wakampelekea habari, kuna Yesu Mnazareti anafufua wafu, anawaponya wagonjwa, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Walisikia hizi habari. Huyu mama alisimuliwa na watu ambao waliona Yesu akitenda. Na leo tumekuletea habari, usikie habari za huyu Yesu. Yawezekana umezisikia, lakini unatakiwa kuchukua hatua kama huyu mama alivyochukua hatua. Lile neno likatengeneza imani, akawa na picha ya uponyaji wala sio picha ya magonjwa, akawa na picha ya ushindi wala sio picha ya kushindwa, maana amepambana juu ya afya yake mpaka akafilisika. Kama kuna kitu cha thamani ni afya yako, maana hata ukiwa na mali, ukiwa na vitu vingi, kama hauna afya, wewe ni kama maskini, wewe ni mtu mwenye taabu kubwa. Maana huyu mama aliona bora nipoteze vyote, lakini nitunze afya yangu. Leo hauhitaji kupoteza chochote, yuko Yesu anayekuponya, maana umekutana naye kama huyu mama alivyokutana naye. Shangilia Mungu aliye hai, uone uzima badala ya ugonjwa. Lakini jambo lingine la ajabu, Biblia inasema alisema, nikigusa mavazi yake nitapona. Marko 5:28 na Mathayo 9:21. Marko 5:28 anasema, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mathayo anasema kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Aliposikia, kule kusikia kuliko kuja na habari za Yesu, ule usikivu wa rohoni uliotengeneza tumaini na imani na picha ya uponyaji, akasema moyoni kwamba nikigusa tu pindo la vazi yake nitapona. Hakukaa kimya, alisema moyoni.
Na wewe lazima leo useme baada ya kusikia habari hizi. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 4:13, Wakorintho wa pili 4:13, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalisema. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Nikupe siri ya kufunguliwa, nikupe siri ya kuokolewa, nikupe siri ya uponyaji, kwamba ukisikia neno la Kristo alafu likasababisha ndani yako kuamini, alafu ukasema jambo sawa sawa na ulivyosikia, uwe na uhakika itakuwa kama ulivyosema. Yawezekana leo ukasema wakati wa maombi tu nitapona. Lazima useme neno sawa sawa na ulivyosikia. Maana Biblia inasema katika Warumi 10:9 kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maana anasema kwamba kwa moyo mtu amini anapata haki, lakini kwa kinywa anakiri anapata wokovu. Kwa hiyo lazima ukiri ulichokisikia, lazima ukiri ulichokiamini, kwamba kwa kupigwa kwake nimepona, kwamba hakuna uchawi wala uganga katika Israeli, kwamba nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Haleluya! Na sisi tumekiri leo na tunasema leo, wagonjwa wanapona, waliofungwa wanafunguliwa, mapepo yanatoka, kila aina ya kazi za adui zinaharibika leo, sio kesho, leo. Lakini Biblia inaonyesha ya kwamba huyu mama alichukua hatua ya imani ambayo ilihatarisha maisha yake. Aliposikia habari akasema moyoni, nikigusa vazi. Changamoto ikawa namna ya kugusa vazi, maana haruhusiwi kuchangamana na watu. Ndio maana akaenda kwa siri ili watu wasimuone. Hakuogopa ya kwamba wakiniona itakuwaje. Yeye akaenda kwa siri. Uwe na uhakika, mtu wa Mungu, usiogope watu wanakuonaje. Tukikwambia njoo kwa Yesu uokoke, sogea mbele, usiogope, maana lazima ufanye kitendo cha imani. Hatukuiti mbele kwa sababu tu tunapenda, ni kwa sababu tunatamani ndani yako kuwe na kitendo cha imani kitakachosababisha wokovu, kitakachosababisha uponyaji, kitakachosababisha kubadilika kwa maisha yako. Kama huyu mama ambavyo alikubali kuhatarisha maisha yake, uwe na uhakika, usiogope itakuwaje, usiogope itakuwaje. Tutakapokuita wewe njoo. Oh, utakaposikia ndani ufanye jambo, fanya kwa imani. Wengine anasema leo nikibatizwa tu nitapona. Ndivyo alivyosikia. Sasa usiache, usiache mtu wa Mungu, usiache mtu wa Mungu. Hata Ibrahimu baba wa imani naye aliamini akachukua hatua ya imani. Kitabu cha Warumi sura ya 4 ule mstari wa 19 hata ule wa 20. Warumi 4:19 hadi 20. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akamtukuza Mungu. Ibrahimu hakuwa dhaifu wa imani, aliona hali aliyokuwa nayo. Kuwa na imani haina maana usikii maumivu, haina maana ujui unachopitia. Ibrahimu alitazama anapopitia, akaona kabisa ya kwamba ili apate mtoto ni sawa na mtu aliyekufa afufuka, maana mke wake amekuwa mzee, hawezi tena kupata ujauzito. Kwa hiyo Sara kupata mtoto ni sawa sawa na aliyekufa afufuke, kwamba sayansi inakataa. Biblia inasema akiona ahadi ya Mungu hakusita Kwa kutokuamini. Kwa nini hakusita kwa kutokuamini? Habari unayoletewa ni tofauti na uhalisia. Tunasema kwa kupigwa kwake tumepona. Akili yako inasema unaumwa. Yesu anasema utakufa, wewe unasema nitakufa. Kwa lazima uwe na ujasiri, uache kusita kwa sababu ya mazingira. Useme wachawi watakumaliza, hawatakumaliza ukiwa ndani ya Yesu. Hata ukiacha huo uchawi ukaokoka, hautakufa. Bado wamekutisha kwamba ukiacha tu hii mikoba utakufa. Leo nikupe habari njema. Nilikutana na kijana ambaye amekamatwa na Freemason, ametumikishwa, alafu anaogopa watamuua. Maana ufalme wa giza hauna huruma, ukikosea wanakumaliza. Ni sisi katika Yesu ndio tunaweza kuomba rehema tukasaidiwa, lakini tukamtia moyo na akufa. Ukija kwa Yesu anakulinda, hawawezi tena kukua, hawawezi kukuangamiza. Haijalishi maagano waliokuapisha, haijalishi damu walizokunyesha, labda ni za kuko, haijalishi hata kama walikulaza kwenye jeneza. Ukija kwa Yesu leo hautakufa. Yesu atakulinda, Yesu atakusaidia, maana yeye ni Mungu aliye hai, ameshinda mauti, anayo mamlaka ya kuzima. Yeye ndiye Mungu aliyepewa mamlaka mbinguni na duniani, na sisi tunatembea katika mamlaka hiyo. Ibrahimu alipoiona ahadi ya Bwana hakusita katika kuamini. Biblia inasema akamtukuza Mungu. Alifanya kitendo cha imani, akamtukuza Jehova kwamba amempa mtoto, japokuwa mazingira hayaonyeshi kwamba hatapata mtoto. Hata kama madaktari wamesema utapona, kwa Yesu unapona, kwa Yesu unapona. Aliwaponya wote waliokuwa waweza, hata kama wamesema haitawezekana, hauna connection, hauna mtu wa kukusaidia, yuko Yesu atakayekusaidia. Anao malaika watakaokupigania. Acha kusaidia leo, chukua hatua ya imani, umtukuze Jehova kwamba anakusaidia, umtukuze Jehova kwamba anakuponya. Ibrahimu akamshangilia Mungu kwamba atampa mtoto. Walimuona kituko, walimuona kituko kwamba huyu mzee amekuwa anafanya mambo mengi ya ajabu, lakini sasa hii ni kali, labda akili zimeruka, kwa sababu mtu mzee kama Ibrahimu na Sara eti anashangilia atapata mtoto. Hata kama wakikuona wewe ni kituko, wewe usijali, mtu wa Mungu, maana unapochukua hatua ya imani, wengine wataona umechanganyikiwa, wengine wataona umeharibikiwa, lakini umesikia habari, umechukua hatua ya imani. Acha wakuone kituko, unajua unachokifanya. Tunatangaza habari, wengine wanaona tunacheza, lakini saa ikifika wagonjwa wanapona, mapepo yanatoka. Wanajua kwamba tulikuwa tunacheza, wanajua ya kwamba tulikuwa tunamaanisha, wanajua ya kwamba tulikuwa na akili. Pale ambapo waganga wanaposarenda kwa Yesu, chukua hatua ya imani. Ngoja nikwambie, huu mfano umenifurahisha, huu mfano umenifurahisha kweli. Huyu mama baada ya kupona, Yesu akajua kwamba kuna mtu amemgusa. Kina Petro anamwambia watu wanakusonga, unasemaje kwamba kuna mtu amekugusa? Asema anajua, maana uweza umenitoka. Huyu mwanamke akapata shida kwamba sasa mambo yanawekwa wazi, wakigundua ya kwamba nilipita katikati yao wakati ninatoka damu, sijui atanifanya nini. Akaona kama vile Yesu anaanza kuharibu. Kumbuka ndani yake alishasikia uponyaji. Biblia inasema msiba wake ulikoma. Hakuwa tu na tatizo, alikuwa na tatizo kama msiba. Yesu anauliza, nani amenigusa? Mwanamke anatetemeka. Alipoona hawezi kujificha, akatoka Akaeleza namna ambavyo alisikia habari za Yesu, akasema moyoni, nikigusa pindo la vazi yake, akasema ngoja nipite katikati ya watu. Alipogusa pindo la Yesu, huyu alipona. Wengine waligusa hawakupona, kwa sababu hawakugusa kwa imani, hawakuchukua hatua ya imani, waligusa tu kama waligusa watu wengine. Oh, sikiliza mtu wa Mungu, ujue hili ni neno la Bwana, usisikie tu kama maneno, ujue ndani yake kuna uwezo. Huyu mwanamke akaeleza aliyotokea akiwa na hofu. Kwa nini anaogopa? Kwa sababu ya sheria zilizokuwepo, kwa sababu kwamba angechukuliwa hatua. Akaanguka kwa Yesu, akaeleza yote. Alafu Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima na usiwe na msiba wako tena. Yesu anasema imani yako imekuponya, uwe na amani, uwe mzima, enenda zako, usiwe na msiba tena. Hakumuita tena mwanamke, Yesu anamuita binti. Yesu akikukarabati unakuwa binti. Maana alionekana mzee kwa sababu ya damu zilizomtoka zimemkausha. Shetani amewakausha watu, utafikiri wazee, kumbe vijana. Yesu akikusaidia ujana wako unaregezwa kama tai, unakuwa mpya. Yesu anamuita binti, binti, imani yako imekuponya. Haleluya! Acha leo aseme, binti, imani yako imekuponya. Kijana, imani yako imekuponya. Uko tayari? Uko tayari mtu wa Mungu? Uko tayari Yesu akuokoe? Uko tayari Yesu akuponye? Uko tayari Yesu akuweke huru? Neno lake ni amini na kweli. Nimekuonyesha huko mbele za Bwana. Yuko tayari kukusaidia mahali popote ulipo. Saa imefika atawale maisha yako. Saa imefika kusaidia leo. Naomba ufunike vichwa, tufunike macho yetu, tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako la uzima. Asante kwa namna ambavyo umesema nasi. Asante maana umelituma neno lako na kutuponya na kukutoa katika maangamizi. Neno lako Bwana lipita kama ambavyo unasema, mvua inanyesha na ardhi inachipusha majani, ndivyo neno lako lilivyo. Acha likachipushe uzima, acha likachipushe uponyaji, na komboa kila nafsi zilizokamatwa, na teka nyara kila fikra zipate kukutii Kristo. Adui, achia watu wa Mungu waje kwa Yesu, achia waliofungwa wapate kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka ukombozi, natamka uzima, naharibu kazi za giza katika eneo la Chibe, navunja kila ngome za giza, navunja kila maagano ya kuzimu, yanavunjika kwa jina la Yesu, yanavunjika kwa sadaka ya damu ya Yesu. Tunabatilisha sadaka za wanyama, tunabatilisha sadaka za watu, tunabatilisha kwa jina la Yesu. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia malango, malango ya majira, achia malango, malango ya afya, achia watu wa Mungu uliowachelewesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Ikiwa unataka kumpa Yesu maisha yako, naomba unyoshe mkono niombe pamoja nawe. Kumbuka kitendo cha imani. Yesu, barikiwe sana dada, barikiwe sana. Unataka kumpa Yesu maisha, naomba uchukue hatua kusogea hapa mbele, tuombe pamoja na wahudumu, wasaidie watu wa Mungu. Usiogope, uwe na imani kama yule mama ambaye alipita katikati ya watu. Usiogope. Naomba watu wote tusimame. Kama uko mahali hapa, nataka kumpa Yesu maisha, sogea hapa mbele niombe pamoja nao. Sogea kwa Yesu, umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana anasema kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Umeamini sawa, lakini lazima ukiri.
Sogea hapa mbele, usiogope. Ikiwa unamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unataka Yesu akuokoe, uwe na uhakika wa kwenda mbinguni kama mimi, uwe na uhakika kwamba hata ukifa katika maisha haya utaenda mbinguni. Unipaka uwe na Yesu ndani, ndipo unaweza ukawa na uhakika. Sisi tuliomwamini Yesu, Roho wa Mungu anashuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Changamka, njoo kwa Yesu. Wahudumu, saidia watu waje kwa Yesu. Njoo kwa Yesu mahali popote ulipo. Sogea karibu, tunaingia kwenye maombi. Sogea karibu, tunaingia kwenye maombi. Njoo kwa Yesu uokoke. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, usiogope. Njoo kwa Yesu dada, njoo kwa Yesu kaka, njoo kwa Yesu baba. Naomba uje kwa Yesu. Wahudumu mwe tayari, waimbaji mwe tayari. Njoo kwa Yesu, mtu wa Mungu, usiogope. Ninakualika leo. Hii ni sauti ambayo Yesu anakupa. Haujui kesho itakuwaje. Njoo kwa Yesu. Shangilia Mungu kwa ajili ya watu wanaokuja kwa Yesu. Shangilia Mungu. Gharama ya mkutano wetu ni watu wanaokoka. Haiwezi kafananishwa na fedha wala chochote. Usiogope. Hata mimi nilianza kwa kwenda kwa Yesu. Hata na wewe utakuwa kama mimi mchungaji. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, usiogope. Naomba uje kwa Yesu. Usiogope, usiogope. Utiwe nguvu, utiwe nguvu. Na achilia damu ya Yesu kwenye mikoa. Utayari kwa ajili ya wokovu. Adui achia, toka achia, toka achia, toka achia. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Bado nakusubiri, bado nakusubiri. Asante, asante, bado nakusubiri. Njoo kwa Yesu uokoke. Kabidhi Yesu maisha yako. Wokovu ni bure.
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie.
Yesu amelipa gharama. Wokovu ni bure. Yesu amelipa gharama. Njoo kwa Yesu uokoke. Bado nakusubiri. Shangilia Yesu anaokoa.
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie tena. Najua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni aliingia
Rohoni mwangu
kanipa, kanambia mwanangu, ewe mwanangu usilie. Aliingia Yesu kanipa, kanambia mwanangu, oh,
rohoni mwangu ewe mwanangu usilie.
Kama ni mgonjwa uko mahali hapa, umepita kwenye mateso kama yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Yawezekana shida yako sio kutoka damu, unaoza kwa ajili ya kansa. Inawezekana kuna shida, kuna uvimbe kwenye tumbo. Yawezekana una ugonjwa unakusumbua. Utasogea hapa mbele, utasimama nyuma ya watu wa Mungu, utasogea hapa mbele. Chukua kitendo cha imani kama yule mama alitembea kwenda kwa Yesu. Chukua kitendo cha imani, sogea hapa mbele, utekeleze ulichosema.
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Sogea kwa Yesu. Wengine wote sogea karibu kwa Yesu. Njoo kwa Yesu akuponye. Njoo kwa Yesu anaponya. Atakuponya ugonjwa wako.
Yesu alilipa deni kwa gharama
Simame. Nawe mgonjwa ulioko nyumbani utaungana nasi na sala hii ambayo tutaomba baadaye kwa ajili ya wagonjwa. Sasa tunaomba kwa ajili ya wale ambao wanataka kumpokea Yesu. Nyosha mikono yako, naweza kuwasindikiza. Sema, Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako. Ninakubali siku ya leo Yesu Kristo wa Nazareti awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Najitoa kwako nikutumikie. Ninakataa kazi zote za shetani na mambo yake yote katika maisha yangu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu kwa jina la Yesu nimeokoka. Haleluya.
Amen.
Hongera sana kwa kuokoka. Naomba wahudumu mwache kwanza, mwache kwanza. Tunaingia kwenye maombi, ila nyinyi mliokoka, baada tu ya maombi msiondoke, mtakuja hapa kuonana na wahudumu. Tunataka Yesu awaponye, atawapa zawadi ya kuwaponya na kuwajaza nguvu zake kabisa. Huyo Yesu aliyekuokoa anaenda kukuponya. Ni maombi ya uponyaji. Kama unaweza kusimama, simama. Nimesema tu kitu kidogo, natafuta kitendo cha imani angalau kwamba Bwana akutane na wewe. Simama, uwe makini katika maombi haya. Oh, kwa sababu ugonjwa sio jambo rahisi. Unaweza ukalipa gharama nyingi, lakini Yesu leo anakuponya bure, wala utaingia tena gharama. Aona jinsi anavyokupenda, anakuponya bila gharama yoyote. Tunaomba tu kwa jina la Yesu, alafu unapona. Tutaomba pamoja, alafu kila mmoja ataomba. Sema, Baba wa milele, asante kwa neno la uzima.
Baba wa milele, asante kwa neno
Ninakuja mbele zako kama ule mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12, aliyesema moyoni, nikigusa tu pindo lake nitapona.
kama yule aliyetokwa na miaka aliyesema moyoni, nikigusa pindo lake nitapona.
Na siku ya leo nagusa pindo lako kwa jinsi ya imani, naomba uniponye, naomba unisaidie, damu yako ya thamani ikapate kunitakasa, ikaondoe msiba, ikaondoe magonjwa.
Siku ya leo nagusa pindo lako jinsi ya imani, naomba uniponye, naomba unisaidie, damu yako ya thamani ikapate kunitakasa, ikaondoe msiba, ikaondoe magonjwa.
Yesu wa Nazareti, naamini ya kwamba wewe ni mponyaji.
Yesu wa Nazareti, naamini wewe ni
Asante Bwana Yesu kwa kuniponya kila uchawi, kila uganga uliofanyika juu ya nafsi yangu, na ubatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kila uchawi, kila uganga uliofanyika juu ya maisha kwa damu kwa damu kwa damu damu ya Yesu, pokea ukombozi kazi ya msalaba wa Yesu.
Napokea ukombozi kwa kazi ya msalaba, msalaba wa Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya.
Asante Bwana kuniponya.
Utamshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Utaenda mbele za Bwana useme unachotaka. Nyosha mikono yako, usichoke. Omba mbele za Bwana, mwambie Yesu asante kwa kuniponya. Mwambie Yesu asante. Wewe unayenisikia nyumbani, unapokea uponyaji sasa. Anakuponya Yesu, anakuweka huru. Baba, katika jina la Yesu, naomba rehema, naomba msamaha juu ya watu hawa, juu ya hizi nasa, juu ya watu hawa walioteswa na nguvu za mila, walioteswa na nguvu za kichawi, walioteswa na magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kurithi. Naomba rehema, naomba msamaha hata kwa watoto wako waliokoka leo. Napeleka damu, napeleka damu kwenye chanzo cha mateso, napeleka damu kwenye chanzo cha vifungo, napeleka damu. Kumbuka rehema, kumbuka fadhila. Tunaomba rehema, tunaomba toba juu ya asili ya kuzaliwa kwao, juu ya asili ya kuzaliwa kwao, juu ya taarifa za kuzaliwa kwao. Walisema ya kwamba hawatasoma, walisema ya kwamba hawatafanikiwa. Hiyo damu ya Yesu inabatilisha huo uovu, hautasimama. Hayo maagano hayatasimama, hayo maneno hayatasimama, hayatakuwa. Natamka uponyaji, natamka ukombozi, natamka kuwekwa huru, natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unapokea uzima, unapokea ukombozi. Haya sasa ninaamuru kila nguvu za giza, kila nguvu za uchawi.